Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa, pia vile vile mwanafamilia, na utaendelea kupata taarifa zote ndani ya masaa 24, kama tunavyotambua kabisa kwamba Matukio Online TV ipo kwa ajili ya kuendelea kukuhabarisha. Bwana, leo hii tunatambua kabisa kwamba leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7, na kila kwenye tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya kila mwaka tunakumbuka siku ya kuzaliwa ya mama yake mzazi Diamond Platnumz Simba. Hapa namzungumzia Bi Sandra ambaye kiukweli amekuwa ni mama mwema kwa mwanamuziki huyo wakati wote, na hivyo basi hayo ndiyo maneno ya mtu mzima Diamond Platnumz, na pale ambapo anaendelea kutoa pongezi nyingi kwa mama yake kuweza kuongeza mwaka mwingine. Lakini jambo kubwa ni zaidi ni kwamba kile kitu ambacho kimeweza kufanywa na watu mbalimbali kuhusiana na siku hii muhimu kabisa ya kuongeza mwaka ya Bi Sandra. Kwa hivyo mimi naweza nikasema baki hapa hapa Matukio Online TV, endelea kusikiliza ili uweze kupata na kujua kwamba nini kimeweza kutokea baina ya watu hao pande mbili, au nini na kitu gani kimezungumziwa kutokana na siku hii muhimu kabisa kwa Bi Sandra. Bwana, naweza nikasema kwamba tukiwa mapema kabisa leo hii tuliweza kupata ujumbe ambao umetoka huko nchini Afrika ya Kusini. Hapa alikuwa ni Tiffah pamoja na kaka yake NILLAN ambao waliweza kumtakia siku ya kuzaliwa bibi yao wakisema happy birthday to you dear bibi, na hicho kitu ambacho kilikuja kuleta tafsiri tofauti zaidi kwamba ina maana jambo hilo lilikuwa katika akili ya bibi ZARI the Boss Lady, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba akaunti za watoto hawa zinaendeshwa na mama yao mzazi ambaye ni ZARI the Boss Lady. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba hili jambo lilifanywa na Tiffah pamoja na NILLAN na mama yao wakati mtu yoyote yule hajaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo just imagine kwamba hicho kitu kwamba kilikuwa kinaendelea au kilikuwa kimeandaliwa na kilipangwa kufanyika hivyo. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba ni jambo zuri zaidi. Pia vile vile ukaribu ule ambao tulikuwa tukiuzungumzia siku zote ambao ameendelea kuonesha bibi ZARI the Boss Lady kwa upande wa mama mkwe wake ambaye ni mama yake Diamond Platnumz ni jambo zuri zaidi, na siku zote nimekuwa nikisema kwamba ilikuja kuonekana kwamba Bi Sandra na ZARI hawana tofauti yoyote ile, na hivyo basi ni moja ya watu ambao wamekuwa wakipigia chapuo kubwa zaidi kuweza kuona ZARI anaweza kurudiana na Diamond Platnumz. Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba ni jambo zuri. Pia vile vile ZARI ameendelea kuonesha heshima kubwa zaidi kwa mama mkwe wake huyo ambaye ni bibi yake Tiffah. Pia vile vile kiutani wanakuwa wanasema kwamba mke halali kabisa wa NILLAN kwa sababu ndiye bibi yake. Kwa hivyo basi mara kadhaa Bi Sandra mwenyewe amekuwa akisema kwamba mume wake NILLAN atakapokuja nchini Tanzania basi Uncle Shamte anapaswa kukaa kando kwa sababu baba mwenye nyumba atakuwa amekuja tayari. Lakini jambo kubwa pia vile vile kitu ambacho amekifanya mwanamuziki na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania katika siku muhimu kabisa ya mama yake kuweza kuzaliwa ni jambo ambalo kila mmoja kwa sasa anasubiria kuona je, ni nini kitafanyika. Tunakumbuka mwaka jana Diamond Platnumz aliweza kufanya sherehe kubwa zaidi ambapo aliweza kufanya akiwa na Tanasha Donna ambaye walikuwa na share siku moja kuzaliwa na mama mkwe wake ambaye ni Bi Sandra, lakini Diamond Platnumz aliweza kuwanunulia gari zenye thamani ya milioni 300 kila mmoja. Just imagine pesa nyingi kiasi gani aliweza kuitumia katika siku muhimu ya kuweza kuzaliwa mama yake pamoja na aliyekuwa mpenzi wake huyo Tanasha Donna Oketch ambaye kwa sasa yupo huko nchini Kenya. Lakini mimi naweza nikasema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa surprise kila wakati, amekuwa akifanya vitu ambavyo kiukweli vinakuwa na kila mmoja anazungumzia kwamba Simba kweli ameamua kufanya. Na kukumbusha tu kwamba katika record label ya WCB Wasafi, wao siku zote wamekuwa wakisema kwamba hawana shughuli ndogo. Kwa hivyo kila shughuli ambayo inakuja machoni pao huifanya kuwa kubwa zaidi. Na hili la kuzaliwa kwa mama yake mtu mzima Diamond Platnumz tambua kabisa kwamba litakuwa ni jambo kubwa zaidi, pia vile vile litafanyika kwa hali ya juu. Lakini kila mmoja amebaki kujiuliza, je, ni nini Simba atakifanya kwa mwaka huu mwingine wa mama yake mzazi kuweza kuongeza mwaka mwingine wa kuzaliwa? Kwa hivyo mimi naweza nikasema ni jambo zuri zaidi na kila mmoja anaendelea kusubiri kuona ni nini kitatokea. Lakini hapa hapa Matukio Online TV tunaendelea kufuatilia hilo kwa sababu Simba ni mtu wa kumfanyia surprise wakati wote mama yake. Na mimi naweza nikasema hapa hapa ndani ya Matukio Online TV utaweza kujua ni nini Diamond Platnumz amekifanya, lakini pia Vile vile kwa lile jambo ambalo ameweza kulifanya bibie Zari the Boss Lady akiwa huko nchini Afrika ya Kusini kuweza kumposti mama mkwe wake kupitia akaunti za watoto wake na hata yeye kuweza kumuishi mama mkwe wake siku ya kuzaliwa, ni jambo ambalo limeendelea kuonesha ukaribu wao kwamba una kitu ndani yake. Lakini pia vile vile mambo yanaendelea kuwekwa hadharani, watoto wakiwa ndio chanzo kikubwa cha kuweza kumrudisha mama yake au Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kwa pamoja tena. Ni jambo zuri. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea. Baki nasi, asante sana.